Mafuta. Wakaenda Mr. Right kutafuta wachumba. Dunia ina mengi, mengine tukipita tu tunawaambia ili mkipita msishangae, kwa sababu kupita mnapita ila mnajifanya nafanya amoni dhambi. Sasa hivi kiko kipindi kinarushwa hewani na serikali inaona hivi ndio vipindi vya kusajiliwa. Mabinti wanakwenda sokoni, soko huru, soko la wazi, wanasimama, vijana wanatokea peupe na TV inarushwa. Anafika pale anasema mimi naondoka na huyu, alafu na kampuni inagharamia harusi. Kama wanaoana linagharamia harusi. Na vijana maisha yalivyo magumu mjini sasa hivi wanachokifanya, wanaenda wanachukua, wanazini, wanagharamiwa, wanashika ule mshiko, wanaweka pembeni, kila mmoja anasepa. Maisha yanaendelea. Kwa sasa hivi wanawake wa kuoa wapo soko la wazi. Wanawake malaya sio wa kuoa. Soko la wazi. Uchangudoa sasa hivi unafanyiwa promo na serikali. Kwa sababu naonya hata serikali, kwa tamaduni za Kiafrika, kwa tamaduni za kibinadamu, madanguro mmeamua kuyatangaza kwenye vyombo vya habari. Ndio hiyo mnayoita Mr. Right. Hakuna mwanamke. Haya, watoto wa viongozi wapelekeni kule tujue. Tujue ni jambo jema, kwa sababu maana ya kiongozi ni kuwa mbele katika jambo lolote, kuwa mfano. Leteni watoto wa viongozi, watoto wenu, watoto wa rais, watoto wa waziri mkuu, watoto wa mawaziri, watoto wa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Wapelekeni wakajipange pale, wachukue wanaume. Wa kwenu hamtaki. Kiguna njia kupambana na mbarikiwa anayeonyesha njia ya mtu kuishi bila kujidhalilisha, mtu kuishi bila kuumiza mwingine. Kiguna njia. Mmekwisha kupata thawabu yenu. Yuaja. Yuaja na malipo. Yuaja na mawingu. Yuaja na malipo. Yuaja. Kiguna njia kupambana na mbarikiwa. Sasa madanguro yanarushwa kwenye TV. Danguro. Unachochea nini? Unachochea nini? Na baadhi ya viongozi Waislamu, siamini kama Uislamu unaunga mkono utakataka hizo. Siamini. Hamwezi. Wazazi, unaona watoto wanafanya umalaya mbele yako. Mwimbaji hata Boni Mwaitege aliwaambia, mtoto wa mwenzio ni wako. Yesu asifiwe. Mtoto wa mwenzio ni nani? Ni wako. Tamaduni zetu za Kiafrika, zinaa ni kitu cha aibu, zinaa ni kitu haramu. Kama unaweza kuirekodi hiyo, anzia nyuma hapo kidogo, nyuma kidogo tu, halafu iruke hivyo hivyo peke yake. Kwa mujibu wa taratibu, tamaduni zetu, hawezi vijana wanatongozana mbele ya wazazi. Tamaduni za Kiafrika za Unyakyusani kwenu, za Uchagani kwenu, za Ubenani kwenu, za Bushangaro kwenu, ni watu gani? Waha nini? Wahaya na Wanyambo, Waha wa Kigoma, Wasukuma, Wasafwa, Wagogo wa Dodoma. Hakuna utamaduni huo. Kijana na binti wanatongozana mbele ya wazazi. Mbele ya wazazi wanatongozana. Mtoto wa mwenzio ni wako. Unajua madanguro kiwe ni kitu cha kufichwa. Hayo ni madanguro ya kizungu, yakija huku kwetu ni maendeleo. Hilo hicho wanachoita Mr. Right, nataja hapa sauti ya Mungu duniani, nuru ya Mungu duniani. Kinachoitwa Mr. Right kimetofautianaje na madanguro ya Buguruni? Unajua mavi hata akinya mzungu ni mavi. Madanguro ya Buguruni na mabinti wanaojiuza mafiati na Kinondoni na Mbeya pazuri na Buguruni wanaojiuza na Zanzibar kule Michenzani siyo na wapi pengine Sinza Mori, Sinza makaburini wanaojiuza. Kuna nyakati wanaenda kuwakamata. Unawakamatia nini? Kwa nini mnafanya uonevu? Kwa nini msikamate Mr. Right wote hao? Wanachofanya nini pale sio kama kujiuza? Sauti ya Mungu duniani inaunguruma. Zamani za ujinga Mungu alifanya kama oni, lakini sasa waambia watu ya kwamba tubuni. Yaani madanguro yakija kwa kupromotiwa na wazungu, sio danguro. Wayaache na mengine yote. Msikamate mabamedi wanaojiuza mafiati pale. Kwa sababu sina wenyewe wako wanatafuta naye kuja. Tafuta naye kuja. Kwani hawaolewi wale wa mafiati? Hawaolewi wale wanaojiuza wale. Wale wasinza mori hawazai. Wale wasinza makaburini hawazai. Wale wanaojiuza Buguruni hawazai. Wale walio kwenye madanguro hawazai. Hawaolewi. Ndio maana Yeremia anasema simameni, yaangalieni mapito ya baba zenu wa zamani, kwa maana ninyi ni wajana tu. Simameni. Tamaduni zitapita, utu wa mtu hautapita, haki ya mtu haitapita. Ninaamini hakuna Uislamu, hakuna dini lolote hata linaloitwa la Ukristo feki linalounga mkono takataka kama hizo. Watoto wanaenda kufanya umalaya hadharani. Mimi nasema kama jambo ni jema, kuwa kiongozi ni kuonyesha mfano. Tuma tuone mtoto wa waziri mkuu pale, tuone mtoto wa rais pale, tuone mtoto wa waziri pale, tuone mtoto wa mkuu wa mkoa pale, yuko Mr. Right. Natafuta mchumba. Kwani wameolewa wote wale? Kwani watoto wa mawaziri wote wameolewa? Hubiri injili. Injili ni kukemea makosa. Injili ni kusema makosa. Mungu aliichoma Sodoma na Gomora kwa sababu ya ukahaba wa hadharani kiasi hicho. Akamwokoa Nuhu, akamwokoa Lutu, kwa sababu Biblia inasema aliutesa moyo wake akiyaona matendo hayo mabaya na kuambia watu, wakataka kumuua. Mimi sihubiri injili ya vibaka. Sihubiri injili ya vibaka. Kitoto kinaenda Mr. Right kule, kinaenda kwa mtume. Vipo vitoto viwili vitatu vinaenda kwa mtume, vinapewa mafuta na maji ili viende Mr. Right vikatafute mchumba vimpate. Mimi sio mhubiri wa sihubiri kama vibaka. Mimi nahubiri kukemea uovu na uchafu. Tanzania ni Tanzania.
Jambo lolote jema kutoka kwa wazungu tutachukua, la kipumbavu tutaliita ni upumbavu. Siku ambazo mimi sitakuwepo, uchafu huo na uendelee. Nikiwepo hata kama sina uwezo wa kufanya chochote, nitaongea ili ijulikane amewahi kuishi mwanadamu ambaye dhambi aliita dhambi, kosa aliliita kosa, jema aliliita jema, baya aliliita baya. Narudia tena kwa kumalizia, si tamaduni, si utu, si utu wa Kiafrika, si utu wa Kitanzania. Kijana na mwana na binti watongozane mbele ya wazazi. Mtoto wa mwenzio ni wako. Waziri, mtoto wa mwenzio ni wako. Ni wako. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, rais, waziri mkuu, mtoto wa mwenzio ni wako. Wewe ndio mlinzi wa utu na ubinadamu na ustawi wa jamii ya Tanzania. Tusihangaike tu na Mbarikiwa anayejaribu kuonya watu. Nimewavalisha minguo mirefu hapa, hamjapendeza, hamuoleki, wakuoa hawapo, hawaoi. Mlio kwenye ndoa, ndoa hazijatulia. Mliokuwa majambazi hamjaacha. Mliokuwa mnavuta madawa ya kulevya hamjaacha. Mliokuwa mnakaba watu, mnakaba roba, mnaiba simu. Prosper nani yule? Obadia anakuambia siku biashara ikiwa mbaya, mafiati pale penye mataa, simu tatu. Siku hiyo kazi ni mbaya, akiiba simu tatu. Yuko wapi Obadia? Anavikwa taratibu. Siku kazi ni mbaya, anaiba simu ngapi? Kazi mbaya. Miezi mitatu iliyopita. Lakini siku kazi ni nzuri, simu 12. Penye zebra pale wanapovuka watu haraka haraka pale. Pale wanapovuka pale na wenyewe wako. Si unaangalia magari na wenyewe wako. Umepona gari, umeacha simu. Wamerudi. Watu wakishajirundika pembeni hivyo anataka kuvuka, na yeye busy anataka kuvuka. Anataka kuvuka. Wanapovuka tu anaangalia gari la mafiati, gari kwa sababu pale si anawachanganya, mengine anatoka mjini. Mengine anatoka magorofani Sivike, mengine anatoka Mwanjelwa, mengine anatoka airport Yera. Kwa hiyo babu amechanganyikiwa na wenyewe wamechanganyikiwa, wako pale busy wanatafuta kuvuka. Wanapopita tu ni ameshavuka, na wenyewe wanafanya wamevuka, wanasimama ng'ambo ya pili, wanasubiri wengine wanaovuka. Kiguu na njia kupambana na Mbarikiwa. Kwani unahubiri watu? Ni hubiri nini? Akina Obadia waliokuwa naiba simu sio watu hawa. Hawa waliokuwa majazi wanavunja magorofa. OCCID wa Mbeya anajua huyu. Anamjua, asema lile jambazi linalovunja nyumba za watu na maduka ya watu. Anamjua Makaveli. Akina Donaya, akina Prosper wanawajua. Hata miezi mitano haijapita. Akina Modesa waliokuwa wanajiuza Tunduma kule, wanamuita cha wote Mabamedi. Akina Ombeni walikuwa wanajiuza vioni humo. Maovu mengine waliokuwa wanafanya kwenye ofisi za serikali hatuwezi hata kuyaongea, sababu jinai haina kikomo.
Umemshtaki Mbarikiwa nini? Anaachisha watu uovu, hajasajiliwa. Si ilitakiwa apelekewe kibali, apelekewe usajili, apelekewe na pongezi, aseme hongera kwa kazi njema. Mnasajili bana Mr. Right, mnasajili madanguro, madanguro ya kizungu. Jamani, sisi sio nyani. Naambia sisi sio nyani, na sisi tuna akili za kawaida, sio nyani. Sio nyani. Danguro la Buguruni ni danguro la Mr. Right. Ni lile lile. Na sisi ni watu. Sio kitu kikiletwa na wazungu hicho ni halali. Yaani ukishaona wazungu wanafanya kule, huku ni halali. Mimi niwasaidie. Watangaze madanguro sasa luksa, kwa sababu vyuma vimekaza watoto. Wasionee, wasionee wasio na uwezo. Niwaambie, naongea peupe, mimi ni Mbarikiwa na ndo nilivyo. Msionee wasio na uwezo. Mr. Right ni danguro kama madanguro mengine, asema Bwana wa majeshi. Na sauti ya Mungu inaunguruma duniani. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengeneze njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde itasawazishwa, litainuliwa, kila kilima kitashushwa, palipoparuzwa patafutwa, asema Bwana wa majeshi. Niseme vituko na fujo vitakuwa huru mimi nikiwa sipo. Dunia hii vituko na fujo vitakuwa huru mimi nikiwa sipo. Vibaka wanaojiita manabii na wahuni wakuu, mimi nawaita wahuni wakuu, wanajiita manabii wakuu, wakifanya ukibaka nimeruka nao. Serikali ikitupiga changa la macho ikaramba asali, naruka nayo. Maaskofu wakitapeli vya watu naruka nao. Madanguro ya kizungu yakija wakasema yenyewe ni ya kisasa, naruka nayo.